Yes, mambo vipi mwanamichezo? Februari 2 ligi kuu ya NBC Tanzania bara itaanza kutimua vumbi, hasa Simba na Young Africa. Ni mwendo wa viporo tu. Kambi za Simba na Young Africa zimezidi kunoga baada ya mastaa wao wapya waliosajiliwa kwenye dirisha dogo kuungana na wale ambao hawakuitwa katika timu za taifa zilizoenda kwenye fainali za kombe la mataifa ya Afrika AFCON 2023, huku wakisubiri wale waliokuwa timu za taifa kuanza kuwasili kuanzia leo. Lakini wakati kambi hizo zikiendelea kunoga, klabu hizo sasa zitakuwa kwenye kazi moja tu ya kula viporo baada ya timu ya taifa Tanzania Taifa Stars kutolewa mapema AFCON. Hivyo mamlaka zinazosimamia soka nchini Tanzania kuanza kutoa ratiba za mechi za viporo vya ligi kuu ya bara. Baada ya hapo, Young Africa kumaliza kiporo chake cha kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup dhidi ya Housing ya Njombe kesho Januari 31 itaenda Kagera kwa ajili ya mechi ya Februari 2 na Kagera Sugar, kisha Februari 5 kukipiga na Dodoma Jiji uwanja wa Azam Complex na kumaliza viporo vyake Februari 8 dhidi ya Mashujaa Football Club. Kesho kutwa Simba itaanza kiporo chake cha Azam Sports Federation Cup dhidi ya Tembo FC na kuendelea na ligi dhidi ya Mashujaa katika uwanja wa Lake Tanganyika Kigoma, kabla ya kukutana na Tabora United ugenini Februari 6. Simba itakutana na Azam kwenye dabi ya Mzizima Februari 9 na kumaliza viporo vyake na Geita Gold Februari 12 uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Hakika ligi kuu ya NBC imerejea na zile mbilinge mbilinge na mikiki ambayo wengi walikuwa wanatamani kuiona ikirejea tena inakuja. Februari itakuwa ni ya moto. Siku 10 za mwanzo Simba Sports Club wanayo kazi, wanayo dabi moja ngumu dhidi ya Azam FC, lakini pia siku 10 za mwanzo Young Africa wanayo shughuli dume, shughuli ya kuhakikisha wanakula viporo ambavyo havitapunguza gepu lake na Simba Sports Club, mabingwa ambao wanaifuatia Young Africa wa muda wote katika soka la Tanzania.